Video yetu ya pili kwa kutazama nyumba ama kutafuta nyumba ama apartment na kuapply na kujaza hiyo application na kupana pesa ya kuweka mbele uingie ndani ya nyumba. Wakati umetafuta nyumba ama apartment, kuna vitu viwili utaweza kuwa navyo. Kimoja itakuwa utaweza kuwa uko na furaha, wakati mwingine itakuwa una huzuni ama uchovu kwa sababu ya kutafuta nyumba. Hivyo vitu viwili utaweza kuwa navyo. Na kitu kia muhimu kia kwanza unahitaji kufanya ni kusaini mkataba kwa ajili ya kutafuta nyumba ama apartment. Hicho ndio kitu kia kwanza unachokifanya. Wakati sasa uko tayari kwenda kutazama nyumba, unahitaji kuangalia nyumba na kuicheki kila mahali, uone kama hiyo nyumba iko kwenye hali nzuri, utaweza ishi ndani. Na wakati unachunguza nyumba unaona kuna vitu vingi vilibomoka ama vilipasuka pasuka na unaona nyumba ni chafu, hiyo sio nyumba sahihi utaweza ingia ndani ama kuishi ndani wewe na familia yako. Na wakati unaona nyumba hiyo umeipenda na iko mahali umependa, utaweza ambia yule mpangaji wako mwenye nyumba aandike vitu vilivyobomoka ndani ya nyumba na nje, aviandike kwenye mkataba mulisaini ili akuje vitengeneza mbele uingie ndani ya nyumba hiyo. Na wakati mumeandika hivyo vitu kwenye mkataba mlisaini, mwenye nyumba atakuwa iko tayari kuvitimiza na kuvifanya na atakuwa iko kwenye uwezo wa kuvifanya kwa sababu mmeviandika kwenye mkataba. Wakati mwenye nyumba akikueleza kama atakuja vifanya na hamkuandika kwenye mkataba huu mlisaini, ni kusema ya kwamba yule mwenye nyumba hawezi akavifanya ama akatae kabisa kuvifanya. Ni vizuri kuandika vile vitu ulikutana ndani ya nyumba vimeharibika na mnaviandika kwenye huo mkataba mlisaini nyinyi wawili ili apate kuvitengeneza mbele uingie ndani ya nyumba. Kila mara wakati kitu kimeandikwa ni vizuri ni kinaweza kufanyika. Na wakati umepata nyumba ama apartment ya kupanga, ni vizuri ujaze application mbele ya kuanza mikataba. Na wenye nyumba wa moja wa moja mbele wanakuomba karatasi ya kazini ama ni kusema karatasi inaweza toka kwenye benki ili waangalie vizuri kama wewe watakuomba karatasi inatoka kazini ama kwenye benki ili waone kabisa kama wewe uko tayari ama una pesa ya kutosha kwa kulipa nyumba kwa kila mwezi. Na wakati mwenye nyumba akiona application yako iko salama na iko nzuri, atakuomba uweke pesa hiyo wanaita security deposit. Ni pesa wanaweka mbele, sio ya kulipa mwezi, hapana. Ni pesa wanaweka mbele kwa akiba mbele uingie ndani ya nyumba. Na hizi pesa unazilipaka mbele uingie ndani ya nyumba. Na sheria ya Nebraska kwa hii state tunaishi ndani haikubalie mwenye nyumba aombe pesa nyingi kiwango kikuu juu ya pesa ya mwezi utaweza ipana kwa mwezi kila wakati ukiingia ndani ya nyumba. Hizo pesa za security deposit haiwezi kuwa nyingi kuzidia kiwango cha pesa utalipa kila mwezi. Na wakati umehama, umetoka ndani ya nyumba hiyo, mwenye nyumba anahitaji kurudisha pesa zile za security deposit, zile ulipana mbele uingie ndani ya nyumba, anahitaji kuzirudisha ndani ya siku 14. Ni kusema ndani ya wiki 2. Na wakati ulikuwa na vitu ulivunja ndani ya nyumba ama ulibomoa ndani ya nyumba, huo mwenye nyumba ni lazima achukue zile pesa zenye ulipana mbele za akiba ili Aweze kutengenezesha vile vitu uliharibu ndani ya nyumba. Na mwisho kabisa, wakati yule mwenye nyumba akimaliza tengenezesha hivyo vitu ulibomoa, ni lazima akurudishie zile pesa ziliweza baki kwenye accounting yako, anapasha azirudishe zilizobaki. Hiyo pesa yoyote atarudisha tu, kwa sababu sio ni za kwako. Asante.